Hili ni eneo ambalo watu wanaishi na watu hupenya kwa miguu, lakini leo hii sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akakatiza katika mitaa hii hapa kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji. Maji yamefurika kwa wingi sana, maji yamefurika kwa wingi sana kiasi kwamba hadi kwenye madirisha ya watu unaweza ukatizama maji yamesogea katika maeneo hayo. Hii ni inaonyesha kwamba baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam bado wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi sana. Sio jangwani tu, lakini katika mitaa hii hapa pia unaweza ukajionea lile jambo ambalo nakueleza ndugu mtazamaji wa Uni Online TV. Haya ni makazi ya watu, hizi ni sehemu ambazo wanaishi watu kama unavyoweza kuona, na angalia, tizama upande huu hapa, maji yamejaa hadi katika engo ya dirisha. Unaweza ukatizama na ukaona mwenyewe kile kitu ambacho nakueleza. Kwa huku huwezi kuona kinachotokea, lakini maji yamesogea kabisa hadi kwenye engo ambazo watu wanaingilia kwenye majumba yao, na huwezi ukapata ile njia ya kuweza kupenya kuweza kutokea sehemu moja ama sehemu nyingine. Maji yamejaa kweli kweli. Najaribu kukuzungusha na kuweza kupita katika sehemu tofauti tofauti uweze kujionea lile jambo ambalo nakueleza ndugu mtazamaji wa Uni Online TV. Kwa hiyo tutembee wote tuweze kufika katika mazingira yote ambayo mimi nakueleza hapa. Mimi nakanyaga maji. Sasa sijui ungekuwa unapita wewe ingekuwaje? Endelea kutizama maeneo yote ambayo nakueleza uweze kujionea.